Mpoki Mwandagasya ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, kijamii na kiuchumi, kikanda na kimataifa, ukiwa jijini Mbeya bila shaka.
Kwa sasa nipo mkoani Arusha ndugu yangu.
Okay. Ukiwa mkoani Arusha, ukiwa jijini Arusha bila shaka.
Naam, naam.
Naam, asante. Sasa hivi tunazungumza nawe katika duru za uchambuzi zaidi. Tunaizungumzia Ufaransa ambayo kwa namna pekee kabisa imefanya uchaguzi wa bunge ikishirikisha vyama kadhaa vya uchaguzi vya siasa vilivyoko nchini humo, na chama kilichoko madarakani ama chama ambacho kina serikali ambayo iko madarakani cha Emmanuel Macron kinaonekana kuanguka katika uchaguzi wa wabunge duru ya kwanza ambayo imefanyika jana. Pengine kutokana na hilo, chama ambacho ni cha National Rally ambacho kinaongoza kwa asilimia 33 katika uchaguzi wa bunge ambao umefanyika, anguko la chama cha Macron na washirika wake pengine ambao wako ndani ya serikali ni nini hasa zaidi?
Asante sana ndugu yangu mtangazaji hapo studio. Tunazungumza kitu ambacho ya kwamba kwa sasa tunasema maisha magumu kwa mwanadamu. Hata mimi kwenye kitabu changu pia nimeelezea swala zima la maisha magumu kwa mwanadamu na pia vile vile changamoto kubwa ambayo imetokea barani Ulaya, dunia kwa ujumla. Kikubwa ambacho huwa kinasababisha, ndio maana tulionya mwanzoni kabisa, tulitahadharisha mwanzoni kabisa ya kwamba vita hivi kati ya Urusi na Ukraine, kwa sababu Urusi pia ni mdau mkubwa sana katika uchumi wa dunia. Utakumbuka mwaka 2018 kwenye mkutano wa G8, kipindi hicho mataifa 8 yenye nguvu duniani, lakini walikutana mataifa 7 tu yenye nguvu duniani kule Canada, ambako Donald Trump alijaribu kuwauliza wenzake ya kwamba kwa nini Urusi hayupo kwenye mataifa 8 yenye nguvu duniani, na kwa nini inawezekana vipi kwamba mdau muhimu kama Urusi anaondolewa katika kongamano hili, katika jukwaa hili la mataifa 8 yenye nguvu duniani? Sababu utakumbuka Urusi ni mtu ambaye alikuwa anazalisha asilimia karibia 40 ya gesi, kuna mafuta pale, kuna nafaka, kuna mbolea pale inaingia barani Ulaya na mambo mengine mengine, dhahabu, aluminium, yote hivyo hutoka upande wa Urusi. Lakini sasa mwisho wa siku ni kwamba Umoja wa Ulaya hatujui ni kwa sababu wanajua sana, hatujui ni kwa sababu walikuwa wanatumika na Marekani, hatujui wali miscalculate, walipiga mahesabu yao vibaya, na mwisho wa siku wajikuta kwamba wanamwekea vikwazo Urusi. Matokeo yake ni kwamba vikwazo hivyo vimewarudia wao wenyewe. Chanzo kikubwa kinaanzia hapo. Chanzo kikubwa kinaanzia hapo. Na hii ndugu yangu mtangazaji hapo studio, ifahamike tu ya kwamba hii ndio imesababisha tumeshuhudia mageuzi mengi sana ya uongozi Ulaya nzima na maeneo mengi duniani, na mpaka sasa hivi tunavyoshuhudia maandamano kote ulimwenguni, yote yameanzia kule kitendo chao cha kumwekea vikwazo Urusi na kitendo chao cha kushindwa cha kumpuuza Vladimir Putin, ambaye utakumbuka mwezi wa 5 tarehe 9 mwaka 2022 aliwaambia kwamba itabidi sasa nitawarudisha kwenye enzi za ujima, na hivi ndivyo tulivyofika hapa. Tumerudi kwenye enzi za ujima ambapo mafuta ni ya shida, madawa ni ya shida, chakula ni cha shida, ajira ni za shida, yani mambo mengi yamekuwa bado ni ya shida shida, sababu kumbuka mtu ambaye anaongoza kwa uzalishaji mafuta duniani ni Urusi kwa asilimia karibia 12. Sasa kabla tujaendelea,
Asante Mwandagasya, asante Mwandagasya. Mwandagasya, tunaizungumzia sasa Ufaransa na uchaguzi ambao unaendelea. Macron na chama chake, Macron na chama chake cha mlengo wa kati wameanguka, wamefikia nafasi ya tatu, wamechukua nafasi ya tatu, tayari wako madarakani.
narudi hapo hapo. Sasa hii ndio ikapelekea sasa kukaibuka na inflation Ulaya nzima. Ndio kwa mara ya kwanza tukashuhudia maandamano. Jiulize kwamba vita vinaendelea barani huko Ukraine na Urusi, lakini pia tukashuhudia pia maandamano makubwa yakaanza Ufaransa mwezi wa 3 mwaka 2022. Maandamano makubwa ambayo hatukuwahi kuyashuhudia.
Maandamano makubwa ya kihistoria yakaanza Ufaransa. Maandamano hayo yalienda mpaka mwezi wa 12 mwaka 2023, kutoka mwaka 2022 mpaka mwezi wa 12 mwaka 2023. Na kwa asilimia kubwa wote hao wanamtaka Emmanuel Macron ajiuzulu. Sababu gani? Sababu kubwa kabisa ilikuwa ni swala zima la uchumi, swala zima la ajira, swala zima walikuwa wanamtaka Mfaransa ajiondoe katika umoja wa kujihami wa NATO, ajiondoe katika mgogoro wa Urusi na Ukraine, ajiondoe katika umoja wa Ulaya. Na hizi zilikuwa ni sera za mwanamama Marine Le Pen. Marine Le Pen, uchaguzi wa kwanza kabisa katika awamu ya pili ndani ya Ufaransa alishindwa na ndugu yake Emmanuel Macron. Na sera za mwanamama Marine Le Pen ndo sera ambazo pengine zingefanya Ufaransa iwe na aweni, lakini isipokuwa Marine Le Pen alionekana kama vile ni mdau mkubwa wa Ufaransa, akashindwa kwenye uchaguzi ule. Na Marine Le Pen ndo huyu ambao unamzungumzia sasa hivi, ndo chama chake ambacho hiki ndo kinaongoza sasa hivi kwa asilimia 34 ndani ya Ufaransa, na huku Emmanuel Macron akitupwa nafasi ya tatu ambaye ameshinda kwa asilimia ndogo sana, asilimia 20 kama 23 kama sikosei. Kwa hiyo ukiangalia ndugu yangu ya kwamba hali ngumu ya kimaisha, lakini pia vile vile kuingia kwa Emmanuel Macron madarakani kulikuwa na changamoto za hapa na pale. Walifikiri ni kijana ambaye angeweza kuwasaidia, maana aliingia na miaka kama 39, mdogo sana. Walifikiri ni kijana ambaye angeweza kuwasaidia, lakini mwisho wa siku ni kwamba unakumbuka siku 100 za kama miezi 4 tangu aingie madarakani, akapigwa kofi na mmoja ya wananchi wa Ufaransa, akapigwa kofi. Na utakumbuka pia miezi karibia 6-7 baadaye kaja akapigwa kofi lingine tena. Umeelewa? Hii ilikuwa ni ishara ya kwamba performance ama uendeshaji ama namna ambavyo Macron anavyoendesha nchi, Wafaransa wengi walikuwa hawajalizishwa, walikuwa hawajalizika kabisa. Na mwisho wa siku kwamba ushawishi wake ukaanza kupungua kadri siku unavyozidi kwenda, ikafika mpaka mwaka 2023 kwenye kura za maoni za Ufaransa alikuwa amedrop kwa asilimia 30, yani alikuwa na ushawishi kwa asilimia 30, kitu ambacho katika siasa zake za Ufaransa alikuwa anaona kuangukia poa. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka chama kinachoongoza ni cha mwanasiasa Marine Le Pen ambao kinatazamiwa kupata asilimia 34 ya kura, kikiwa mbele ya vyama vya mlengo wa kushoto na vile vya wastani, ikiwemo chama cha Rais Emmanuel Macron cha muungano wa pamoja kinachotajwa kupata asilimia kati ya 20 mpaka 23 katika duru ya kwanza ya uchaguzi ndani ya Ufaransa. Chama cha mlengo wa kulia nchini Ufaransa cha National Rally ama RN kimepata mafanikio ya kihistoria ambayo wengi hawakutegemea, na hii ni kwa sababu tu ya Emmanuel Macron kupinga ama kupuuza maoni ya watu wengi kama ilivyo. Unajua wale ni vijana walikomaa naye mwanzo mwisho, ni kama unavyoona Kenya. Umeona Kenya rais amekuwa akiwapuuza, lakini kadri amezidi kuwapuuza, mwisho wa siku mambo yamekuwa magumu zaidi, na mpaka sasa hivi sasa vijana ndo wanaomuendesha rais wa Kenya. Unajua unapokuwa unaingia madarakani unafahamu utakao ujua kwamba umesaini mkataba wa kijamii moja kwa moja na wananchi wako, na social contract kama alivyosema John Locke kipindi kile kwamba unakuwa umesaini mkataba na wananchi. Unapofanya vibaya, wananchi wanao jukumu la kukukosoa, kukushauri ama pengine kukuondoa madarakani. Kwa hiyo pia vile vile sera za Ufaransa dhidi ya Urusi ndani ya Umoja wa Ulaya, lakini pia kuondoka kufukuzwa kwa Ufaransa barani Afrika imekuwa ni changamoto kubwa. Kumbuka Ufaransa amefukuzwa barani Afrika, sehemu ambayo alikuwa anavuna kabisa gesi, anavuna madini ya uranium, anavuna madini mbalimbali, anachota pesa za kutosha, analima, ana kambi za kijeshi, ananyoa anavyotaka yeye. Sasa hivi kwa kipindi cha miaka 150, utakumbuka tukio ambalo limetokea majuzi tu hapa mwezi wa kwanza, mwezi wa 12, ya kwamba ilifika hatua kwa miaka 50 umeme hukuwahi kukatika na Ufaransa, yaani ulikatika mwezi wa 12 na mwezi wa kwanza. Kwa miaka 50 wao umeme hukuwahi kukatika, lakini ulikatika sababu gani? Kumbuka vile vile mapinduzi ambayo yameendelea wapi? Niger ambayo koloni la Mfaransa hilo, Burkina Faso ni Mfaransa huyo, nenda hata huko Gabon ni Mfaransa, nenda huko Mali ni Mfaransa, nenda Afrika Kati ni Mfaransa, umeona, nenda sasa hivi Senegal alikuwa ni Mfaransa, na maeneo yote hayo Mfaransa alikuwa anapata pesa nyingi sana, madini mengi sana, lakini mwisho wa siku kwamba kwa bahati mbaya sana Urusi amenyang'anya tonge la Mfaransa mdomoni. Urusi amekuwa na ushawishi mkubwa kwenye makoloni ya Mfaransa kuliko ilivyokuwa awali, na hii imepelekea kwa kuwa na hali ngumu ndani ya Ufaransa, na mwisho wa siku wananchi kuichukia serikali yao na kuingia nao mtaani. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia hapa Maana ni kwamba na kupoteza kwa Emmanuel Macron, anapoteza ushawishi sio tu ndani ya Ufaransa, pia katika bunge la Ulaya.
Asante.
Sababu bunge la Ulaya pia atakuwa hana ushawishi kabisa. Na kikubwa nadhani pia ni yeye mwenyewe kujikupuza mawazo ya wananchi na kujikita zaidi kwenye kupambana na Urusi zaidi. Amekuwa ni vocalist, amekuwa ni msemaji wa Umoja wa Ulaya kuhusu Urusi. Ametumia karibia bilioni 7 mpaka bilioni 8 mpaka 10 kuisapoti Ukraine, ambapo hilo ni tatizo kubwa sana.
Asante. Asante Mwanagasia. Asante. Asante Mwanagasia, tunaiona sasa duru ya pili inataraji kufanyika tarehe 7 kama mambo yatakuwa sawa. Inatarajia kufanyika tarehe 7 ama Juni 7 mwaka huu, baada ya duru ya kwanza kumalizika na Marine Le Pen anaonekana kuongoza kwa asilimia 33 na chama chake, lakini pia Popular Front kikiwa na asilimia 28.1. Wakati huo huo Emmanuel Macron na chama chake wakiwa na asilimia 21. Katika duru ya pili, endapo Le Pen atapata kura nyingi, atapata viti vingi, manake atakuwa na uwezekano mkubwa kuwa rais wa nchi ya Ufaransa. Tutarajie nini sasa katika duru hii ya pili kwa mwenendo ulivyo?
Asante ndugu mtangazaji, mimi kifupi niseme wazi kabisa kwamba katika duru ya pili ambayo inafuata sasa hivi ni kwamba Macron hawezi kushinda, sababu kumbuka kwa nafasi ya tatu hivi tunavyozungumza, na Marine Le Pen mwanamama huyu ambaye ni mfuasi mkubwa wa sera za Urusi, ambaye amewaahidi Wafaransa kwamba huenda pia akapunguza msimamo wake dhidi ya NATO, huenda pia akalegeza vikwazo dhidi ya Urusi, huenda pia akatoa ajira na vitu vingine kadha wa kadha. Maanake ni kwamba anahitaji tu 16% ili aweze kuongoza ndani ya Ufaransa, 16% tu. Maana ni kwamba huu ni mwanzo mzuri ya kwamba hivi tunavyozungumza na 34%, labda pengine ifanyike vinginevyo, sijui Macron atafanya nini ili kuweza kupanda juu, kwa sababu yeye ana asilimia karibia 20 mpaka 23 ambazo ni ndogo sana, ambapo hata akipata hawezi kupata 30% ili awe rais wa Ufaransa. Ni ngumu, yaani ni ngumu mno kwa mtu ambaye anatazamiwa zaidi, ambaye anapata nafasi zaidi katika kushinda, basi ni mwanamama Marine Le Pen ambaye yeye ndo anaweza labda akachukua kijiti hicho mpaka hivi tunavyo, sababu Macron amekwisha haribu na ushawishi wake ulishapungua tangu mwaka wa kwanza alivyoingia madarakani na mpaka hivi tunavyozungumza, na pressure ni kubwa kutoka nje ya Ufaransa na ndani ya Ufaransa. Macron afanyi vizuri, aonekane kama ni kiongozi ambaye anafanya vizuri. Kwa hiyo ni wazi kwamba labda tu ifanyike miujiza, vinginevyo aweze kupindua meza, ama pengine amwombee njaa kwamba Le Pen asiweze kufikia 50%, ama pengine basi watafika hatua tu kama wataweza basi kuunda serikali ya mseto ama serikali ya muda mfupi kama watagawana kula. Kwa hiyo ndugu yangu kutoka hapo studio, fahamu ya kwamba yote haya yamechagizwa pakubwa na Emmanuel Macron mwenyewe na serikali yake kwa kushindwa kuwapambania, kwa kushindwa kuwasikiza wananchi, kwa kubezi zaidi katika mambo ya nje na kusahau mambo ambayo ni ya ndani zaidi. Kwa hiyo hii sio kwa Ufaransa peke yake, kote tu, hata kule Olaf Scholz Ujerumani hali mbaya, ukija Sunak Uingereza na hali mbaya, ukija Macron na hali mbaya, ukija Biden na hali mbaya. Viongozi wote wote ambao walikuwa wako busy sana Urusi, wakasahau mambo yao ya ndani, wakabadilisha.